Tulikuwa na kikao cha wadau wa sekta ndogo ya fedha ambacho kilihusisha watoa huduma za fedha, taasisi ndogo ndogo za fedha zilizopo wilaya ya Gairo, karibia taasisi 25. Lakini pia tuliwaalika ndugu zetu kutoka Benki Kuu ambao Mheshimiwa Gavana amewatuma wawakilishi wake watatu. Lakini vile vile tulikuwa na ndugu zetu kutoka Tume ya Ushindani Tanzania FCC, lakini vile vile tulikuwa na wadau wengine ambao wanahusika kwa namna moja ama nyingine kuweza kutoa huduma kwenye sekta hii ya fedha. Kikao chetu cha leo ilikuwa ni matokeo ya kazi ya kiuchunguzi ambayo tumeifanya chini ya kamati ya usalama baada ya kupokea malalamiko mengi kutoka kwa wananchi, lakini kutoka kwa watumishi mbalimbali kuhusiana na mikopo ambayo wamekuwa wakikopeshwa na taasisi ndogo ndogo za fedha. Na baada ya uchunguzi ule tukabaini kwamba ziko taasisi za fedha zilikuwa zinatoa huduma za kifedha bila kuwa na leseni kutoka BOT, watu ambao taasisi ambayo ina dhamana ya kuweza kutoa leseni zote za uendeshaji wa hii sekta ya ukopeshaji, kwa maana hii sekta ndogo ya fedha. Lakini wengine walikuwa wanatoa huduma bila kuwa na leseni za FCC na wengine walikuwa wanatoa huduma bila kusajiliwa hata na BRELA. Lakini hata wale ambao wamesajiliwa tumekuta udhaifu katika mikataba yao ambayo wamekuwa wakitumia. Lakini kuna taratibu zingine ambazo tumezikuta zikiwemo uchukuaji wa kadi za ATM kutoka kwa watumishi, jambo ambalo ni kinyume na sheria. Lakini hata taratibu za marejesho ambazo zilikuwa zinatumika, lakini tumekuta baadhi ya taasisi zimekuwa zikiwa na watumishi ambao hata hawaelewi nini ambacho wanakifanya. Kwa hiyo kupitia hizi changamoto zote ambazo tulizibaini kutokana na uchunguzi, tukaamua kuitisha hiki kikao na kuweza kuwaomba wenzetu wa Benki Kuu Tanzania ambao ndo wasimamizi wa hii sekta ya fedha, lakini tukaomba wenzetu wa FCC waje ili waweze kuja kutusaidia namna ya kuweza kuwajengea uwezo hizi taasisi za fedha waweze kuelewa nini ambacho wanapaswa kufanya ili kuhakikisha kwamba watekeleze wajibu wao kwa kuzingatia sheria na taratibu za nchi za uendeshaji wa sekta ndogo hii ya fedha. Na baada ya majadiliano na baada ya kikao kile tumekubaliana kwanza wale wote taasisi zote ambazo zilikuwa zinafanya shughuli zake kinyume na utaratibu, kuanzia sasa, kwa sababu BOT wako hapa na watu wa FCC wako hapa, tumewapa muda wa kuweza kupata leseni za BOT, wapate leseni za FCC, lakini wapate leseni za BRELA ndani ya kipindi cha mwezi mmoja, kwa sababu ni kinyume na sheria, na kama tukiwachukulia hatua kuwapeleka mahakamani, manake mahakama inayo uwezo wa kama wakikutwa na hatia wanaweza kuhukumiwa aidha kifungo au wakatozwa faini. Sasa kabla ya kufika huko, tumeona kwanza tuwape muda wa kuweza kurekebisha hizi kasoro ambazo tumezibaini. Lakini vile vile wale wote ambao walikuwa wanaendelea kuchukua fedha kutoka kwa wateja ambao walikuwa wanahudumia kinyume na utaratibu, fedha hizo tumetaka zirejeshwe. Lakini vile vile ile mikopo ambayo ipo, kwa maana ile mikataba ambayo tayari wameingia na wateja wao, wafanye review kwa kuzingatia sheria na matakwa kwa kuzingatia matakwa ya kisheria ya FCC, kwa maana wao ndo wanatoa mwongozo mikataba inapaswa kuwa ya namna gani. Lakini pia tumewataka wenzetu wa BOT waendelee kutusaidia hapa kuwapa elimu na kuweza kuwasaidia zile taratibu ambazo wanahitaji kuzikamilisha, ili mwisho wa siku tuweze kuwa na sekta ya fedha ambayo itaendelea kutoa mchango wake katika maendeleo ya nchi yetu, kwa sababu kama rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anavyosisitiza kwamba wajibu wetu sisi serikali ni kuweza kulea sekta binafsi ili iweze kukua. Sasa tukichukua hatua zilizopo kwa mujibu wa sheria, tumeona taasisi nyingi hapa tunaweza tukazifrustrate na zinaweza zikapoteza kabisa kuendelea kuwepo katika wilaya yetu ya Gairo. Kwa hiyo tusingependa kuziua, bali tunapenda ziendelee kukua. Kwa hiyo kwanza tumewapa muda wa kuweza kurekebisha makosa yao, lakini pia waweze kurekebisha kasoro zilizopo kati yao na wale wateja ambao wanawahudumia.
Deogratias Mnyamani ni afisa mkuu mwandamizi kutoka idara ya usimamizi wa huduma ndogo za fedha Benki Kuu. Tumefika hapa kwa mwaliko wa mkuu wa wilaya ambaye alifanya tathmini ya uendeshaji wa huduma ndogo za fedha katika wilaya na kugundua na kubaini mapungufu kadhaa ambayo yanahitaji kupata uelewa wa pamoja. Kwa Tumekuja hapa kwa ajili ya kutoa elimu, na elimu ilikuwa imehusisha watoa huduma, ilikuwa imehusisha makundi ya wawakilishi wa wafanyakazi, imewakilisha kamati nzima ya ulinzi na usalama ya wilaya, na imejumlisha pia viongozi wa vyama vya walimu. Na katika elimu tuliyotoa tumebaini kwamba mambo ya msingi mengi ambayo yanaleta mkanganyiko ni kutokana na kutofuata utaratibu na baadhi ya watoa huduma kufanya huduma zao bila kufuata utaratibu wala kusajiliwa kwenye taasisi mbalimbali za kisheria. Kwa hiyo tunatoa wito wa muhimu sana kwa wananchi wote na hapa Gairo na kwingineko kwamba watoa huduma kwanza wazingatie kwamba sheria inasema wazi, sheria ya 16, sheria ya kifungu cha 16 cha sheria ya huduma ndogo za fedha ya mwaka 2018 inasema ni kosa kufanya biashara ya huduma ndogo za fedha bila kupata leseni. Na zipo adhabu zilizoainishwa zikiweka pale vifungo, vikiweka pale faini ambazo tusingependa zifike huko. Kila Mtanzania na mtoa huduma afuate taratibu na kupata leseni stahiki. Haya ni matamko ambayo pia yametolewa na viongozi. Magavana wa Benki Kuu ametoa tangazo hili rasmi kabisa, na alikwenda mpaka kuwaasa wananchi kutochukua huduma kutoka kwa huduma ambao hawana leseni. Kwa hiyo ni mwito wetu wa kwanza kwa wananchi kwa ujumla na kwa watoa huduma. Lakini kwa watoa huduma pia tunakazia kwamba wafanye shughuli zao kwa kuzingatia taratibu zilizopo. Inaonyesha wazi kwamba watoa huduma wengi hawajui wala hawana hamu ya kujua taratibu na kanuni zinazoongoza. Na hii itaweka kwenye hatari kubwa, kwa sababu kutofuata kanuni na sheria kwa kawaida haikupi kinga dhidi ya uvunjifu wa taratibu ambao utaufanya. Kwa hiyo wito wetu ni kwamba tufuate taratibu. Tunashukuru sana kwa uongozi wa wilaya ukiongozwa na mkuu wa wilaya kwa kufanya jitihada hii ambayo ni ya mfano kwa wilaya za hapa Tanzania, na tunaamini kwamba labda haya yanaweza kufanyika pia wilaya nyingi, na elimu hii ambayo imepatikana leo itafaa kwa kufanya sekta hii iwe imara na iwe endelevu zaidi. Utakubaliana na mimi kwamba nchi yetu ni kubwa na taasisi hizi ni nyingi. Kwa hiyo kusema kwamba tutazifikia zote kwa wakati mmoja inaweza kuwa changamoto. Lakini kwa msaada wa majukwaa kama haya ambayo yameanzishwa na mkuu wa wilaya katika kama namna ya ubunifu kwa hapa Gairo, tunafikiri kwamba mkono wa Benki Kuu utafika karibu zaidi, mkono ule wa ukaguzi utafika karibu zaidi ya kufanya usimamizi huu. Na niseme tu kwamba hata hapa Gairo mwezi ujao, mwezi wa tatu, kuna timu ambayo itakuja mkoa wa Morogoro, na kama tulivyoomba tutaomba kupata walau kampuni moja ya hapa wilayani Gairo ili tufanye kazi ya usimamizi kwenye sehemu yao tukiwa hapa Gairo.
Nimesimama kutoa shukrani kwa ajili ya uongozi wa wilaya kuliona hili, kuwaonea huruma wananchi wake jinsi wanapopata shida tabu kutoka mifuko hii wanayokopesha fedha. Nimeshuhudia, nimeona, lakini ninachopenda kutoa shukrani nyingine, zamani hivi vikundi walikuwa wanakuja polisi kweli, huyu amedai, huyu nini, lakini iko kitu sasa hivi polisi hawashughuliki. Sasa hivi wanaambia uende, kama mna madai muende mahakamani. Na kitu kingine ambacho nilichokiona si sawa na leo kimepata ufumbuzi ni hiki, kwamba hivi mifuko ya ukopeshaji wanamkopesha mtu hela, anamtafuta mtu mdhamini, baadaye yule mtu hayupo, hajapatikana, wanaenda kwa mdhamini wanakusanya. Juzi wamekusanya madumu kwa mshirika mmoja alimdhamini, wamebeba madumu ya maji haya, ndoo wa majaba, wanabeba wanaondoka nayo. Kwa kweli si fair wanachofanya, na sihitaji, naona wenyewe wanajitambua hapa. Hawa ni wateja wenu na nyinyi mnapata faida, na wale wana shida wanakuja kukopa. Kama mtu amemleta yule anayemdai, mdai wenu ni huyu. Sasa wanamwacha wanaenda kuchukua vitu kwa mkono, nani, kwa mdhamini. Mimi niwaombe tu tena, Hapa hapa hawa wapo hapa, lakini bado kuna watu wanawadai na wana misimamo yao ile ile ambayo mikataba walioiweka, mikataba feki ya kugandamiza watu riba nini. Juzi juzi hapa waliletana mahakamani, lakini mimi nikawauliza leteni milioni ngapi wamekopa, wameleta, baadaye wanaambiaje nataka mlipe. Wakalipa laki kama 3 pale ofisini, ndugu wa yule aliyokopa. Sasa mimi nikawauliza, huu mkopo unaisha lini mpaka mnaletana mahakamani kwa rejesho moja tu 31,000? Huu mkopo unaisha lini? Wakasema kwamba nilipomuuliza yule mdhamini anasema mkopo unaisha kwa mwaka jana, alisema mwaka huu mwezi wa 7 unaisha. Sasa kama mwezi wa 7 amekosa rejesho moja, ndio kumleta mtu mahakamani, hakimu amsimamie ili hela zilipiwe pale. Kwa kweli nilijisikia vibaya, lakini kwa kikao hiki naona kama ni yupo kama hayupo, lakini kama yupo kwa kweli alichokifanya sio vizuri. Kwa hiyo sasa hivi masuala ya polisi kusimamia madai hamna. Sasa hivi kesi zinapelekwa mahakamani. Kwa hiyo na mimi nimechangia kwa sababu limenifurahisha kuhudhuria kikao hiki na nimepata faida, nitawaelimisha na watu kwamba jamani ni moja mbili. Sasa watu wa Gairo wengi hawajui kusoma. Kwa hiyo sasa inabidi mkopeshaji, wale kina mama wa chini hawajui kusoma, inabidi muwasaidie hapa, manake hivi au nini, wamlete mtu. Sasa we kwa sababu unataka tu mkopeshe ili upate riba na faida, akichelewa 2,000, asipohudhuria 2,000, asipotoa una nini? Sasa hii sio kwamba unamsaidia mwananchi, unamtesa mwananchi. Hawaoni raha ya kuwa wilayani kwao, hawaoni raha ya msaada ambao wanapata, matokeo yake wanapata mateso.
Naitwa Julius, natokea kampuni ya Chacha Credit Company Limited ambao makao makuu yetu yapo Ifakara. Kwa hiyo mimi ni manager branch wa hapa Gairo. Tuliitwa kwa ajili ya kikao na ndani ya kikao hicho kulikuwa na maelekezo jinsi gani ya kuendesha hii biashara ya microfinance kwa ajili ya kuendesha na kutoa huduma za kifedha kwa ajili ya watu wanaoishi hapa Gairo. Kikubwa tumejifunza makubwa kuweza kufata taratibu na sheria zilizowekwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo nimshukuru DC kwa kikao hiki, pia niwashukuru watu kutoka FCC, niwashukuru watu kutoka BOT, wamefanya makubwa na tumeelewa, na tunaamini kwa sisi ambao ni branch manager ambao ni wawakilishi mahali hapa tutafikisha taarifa kamili.
Tulikuwa na kikao ambacho kimekuwa ni chenye tija kubwa ya kujadili kwa pamoja na kuwa na uelewa pamoja juu ya masuala mtambuka yanayohusu sekta ndogo ya fedha, na wenzetu wa BOT wametupitisha na kuona ni kwa namna gani sheria zimeweka matakwa mbalimbali ambayo yanapaswa kutimizwa na wafanyabiashara katika sekta hiyo ndogo ya fedha. Kwa upande wetu sisi Tume ya Ushindani, leo tulijikita sana sana kuangalia usajili wa mikataba ya mlaji, ambapo tumetoa elimu kwa washiriki wote wakiwemo watoa huduma, waraji na viongozi kwa maana ya kamati nzima ya ulinzi na usalama ya wilaya, na ambapo tumeeleza mambo mengi. Moja, kwamba ni takwa la kisheria chini ya kifungu cha 36 cha sheria ya ushindani, sheria namba 8 ya mwaka 2003, kwa watoa huduma kusajili mikataba yao ya waraji wanayotumia katika kutoa huduma. Lakini vile vile tumeangalia kanuni za mikataba ya mlaji ambazo zinaendelea kufafanua takwa hilo la kisheria, na rai yetu kubwa kwa watoa huduma ni wahakikishe mikataba yao imewasilishwa Tume ya Ushindani kwa ajili ya mapitio na usajili. Na tutakuwepo hapa kwa kesho kuendelea kuwasaidia changamoto ambazo wanakumbana nazo, na hiyo mikataba tutapokea, na kwa wale ambao watakuwa wameshindwa kuwasilisha kesho, tutaendelea vile vile kupokea na kuwasiliana nao kwa karibu, kuona namna ya kuipata na kuwasaidia kuwa watu ambao wanafanya biashara kwa kuzingatia matakwa mbalimbali ya sheria za nchi. Hivyo pia nitoe rai kwa wananchi, tarehe 4 mwezi ujao, mwezi wa pili, tutakuwa na fursa ya kutoa elimu pia. Kwa hiyo tuwaalike watakaopata fursa ya kuwepo waje wapate elimu hiyo ambayo tunaamini itakuwa ni elimu ya msingi na wezeshi kwao ya kujua haki zao, wajibu wao Na nini wazingatie wanapokuwa wamekwenda sokoni kwa ajili ya kupata huduma na bidhaa mbalimbali.
Kimsingi kumekuwa na malalamiko mengi kwa hawa wakopaji kutokana na hawa wakopeshaji kuwa na changamoto nyingi ambazo kupitia hayo malalamiko tumeweza sisi kama chama cha walimu kuwasiliana na ofisi ya mkuu wa wilaya, lakini mkuu wa wilaya kwa kuona umuhimu wa jambo hili ameweza kutumia vyombo vya usalama kuwasiliana na hawa microfinance, ambapo sasa leo hii tumeweza kujadili mambo mbalimbali kupitia wataalamu wa BOT, lakini pia FCC, ambapo wamepata elimu hawa wote wa hizi microfinance. Tunaamini sasa kupitia mafunzo haya, kupitia elimu hii ambayo hizi microfinance wamepata, tutafata sheria, kanuni na taratibu katika kutoa mikopo kwa walaji ambao pia waathirika mojawapo wakubwa walikuwa ni watumishi ambao ni walimu, na sisi kama viongozi tunaahidi sasa kushirikiana moja kwa moja na mkuu wa wilaya kupita na kutoa elimu kwa wanachama wetu ili kuweza kuhakikisha kwamba mikopo wanayoikopa basi inafuata sheria, kanuni na taratibu ili kuondokana na adha ambayo imekuwa inawakabili watumishi wenzetu ambao ni walimu kwa muda mrefu.